Kwa majina siwezi nikawamaliza, lakini wote nimetambua uwepo wenu. Kuna walimu wa dini, kuna walimu wa sekula, kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa serikali, kuna viongozi wa chama. Wote tumetambua uwepo wenu, vyama vyote vya siasa. Ndugu zangu, nitakuwa na mambo mawili. Kwanza ni jambo la tumalize jambo moja. Watu wana haraka sana, mahajura sana, watu ni mahajura. Tumalize jambo moja la kuunga mkono harakati hizi za msikiti huu. Jambo la pili nitaongelea zakatul fitr, imesemwa kwenye hutuba, si ndivyo? Na nitaiongea kwa kutoa kiti hapa kama darasa, tutakaa kama darasa, tuangalie wale ambao wanawajibika kutoa zakatul fitr ni watu gani. Hapa kwenye hutuba si ulikuwa huwezi kuuliza Sunga, ungemuuliza khatibu, ukimuuliza una swala, si ndio? Sasa mimi nikiwa nimekaa hapa utaniuliza, si ndivyo? Ehe, lakini tutaangalia wale ambao wanawajibikiwa kupewa hiyo zaka sasa. Lakini tutaiangalia kwanza zaka ni nini, lakini wanayetaka kupewa ni watu gani, lakini tutaangalia wasiotakiwa kupewa kabisa, wasipewe. Ukiwapa zaka umepoteza, ni watu gani? Kuna watu ambao hawataki kupewa zaka. Wanapokuwepo wanaotakiwa kutoa zaka wapo, na wasiotakiwa kupewa zaka, yani hao zaka inawapita kabisa, si ndivyo mashekhe? Kwa hiyo litakuwa darasa hili, lakini kabla hatujaingia kwenye darasa hilo, tutoe sadakati kwa ajili ya harakati za msikiti. Wallahi wananifurahisha sana, kila nikija nakuta hatua kubwa sana. Hongera kwa kamati ya msikiti, hongereni kwa mashekhe ulama, mnanifurahisha sana, kina Sheikh Ibrahim, Sheikh Sadam, Mwasibu Saidi, Katibu Muba, Imam, naibu imam, mnafanya vizuri sana. Na mimi nilikuwa na 5,000 hapa, nataka nianze nayo, mlete tu hapa tumalize ili zoezi la sadaka, alafu tuingie kwenye darasa. Sawa.